Ni wazi kabisa Tanasha Donna alipata funzo pamoja na elimu kubwa sana pale ambapo aliachwa na Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha ndiye ambaye alimwacha Diamond Platnumz, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba Diamond Platnumz, kwa sababu tunamjua na tumemzoea tabia yake, mara nyingi sana yeye ndiye ambaye anaacha wanawake. Basi hapo ijulikane tu kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alimwacha Tanasha Donna mwaka 2021 pale 2021 naona, yes. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha amejifunza, na kupitia Instagram siku ya jana kuna maneno mengi sana ya hisia kali Tanasha Donna ameandika, na watu wengi wanasema jamani, kweli Tanasha alipata elimu na sasa hivi hataki tena kurudia same mistake ambayo alifanya miaka miwili iliyopita pale ambapo alikuwa na Diamond Platnumz. Tanasha alikuwa na imani kubwa sana na msanii Diamond Platnumz na aliamini kwamba pale amefika, na aliamini kwamba watafunga ndoa na Diamond Platnumz na watafika mbali kabisa, lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz akamgeuka na baadaye mahusiano yao yakavunjika kabisa. Lakini hii haikumwacha hivi hivi Tanasha Donna. Tanasha Donna sasa hivi amejifunza, na kupitia Instagram siku ya jana kuna maneno makali kabisa ambayo Tanasha Donna ameandika, maneno yenye hisia kali, maneno ambayo ukisoma juu juu lazima usielewe, lakini ukisoma kwa undani kabisa utajua kwamba hapa Tanasha Donna amemaanisha nini, na hili lote ni funzo ambalo amelipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni siku ya wababa duniani na tumeona watu wengi sana wakiwaposti wababa na vitu kama hivyo, na tulikuwa tunahisi kwamba huenda pengine Tanasha Donna angemposti Diamond Platnumz na kumshukuru kwa kumpatia mtoto mzuri kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior, lakini kwa bahati mbaya sana Diamond pamoja na Tanasha hawapo kwenye good terms, na hiyo imepelekea Tanasha kutofanya chochote cha maana kwenda kwa Diamond Platnumz katika kumtakia heri ya siku ya wababa duniani. Hili jambo si zuri kwa sababu hapa inaashiria kabisa kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz hawako vizuri. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Tanasha alikiandika jana, na hili jambo moja kwa moja limeleta maneno mengi sana. Sasa hivi Tanasha inaonekana kwamba anatafuta mwanaume. Sasa hivi Tanasha inaonekana kwamba bado hana mwanaume, na jana siku ya wababa duniani hili jambo limefanya Tanasha aweze kuandika maneno yafuatayo. Amesema, mpendwa mume wangu mtarajiwa, ninakuomba sana kama uko serious na mimi basi uweze ukazingatia mambo yafuatayo. Kwanza kabisa ninakuomba uweze ukawa ni mcha Mungu na uweze ukampenda Mungu zaidi ya vile ambavyo unanipenda mimi. Hilo ni jambo ambalo Tanasha anamwambia mume wake yoyote ambaye atajitokeza na aweze kuwa na Tanasha. Anasema kwamba siku zote itabidi atambue hili jambo. Jambo la kwanza, itabidi ampende Mungu zaidi ambavyo atampenda Tanasha Donna, lakini pia jambo la pili, itabidi afuate vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, itabidi asiwe available kwa wanawake, asiwe available kabisa kwa kila mwanamke ambaye atamuhitaji na vitu kama hivyo. Hapa ni kama Tanasha Donna anamwambia mume wake sasa kwamba asiwe na tabia kama za Diamond Platnumz, yani kwamba yuko available kwa kila mwanamke. Hilo jambo Tanasha Donna anasema sihitaji kabisa kwa mume wake mtarajiwa. Hivyo anamwomba mume wake aweze kuwa adimu kama vile ambavyo madini yalivyo adimu. Kwa mfano leo hii ukienda kuchimba almasi au dhahabu, lazima upate shida sana kuipata dhahabu pamoja na almasi. Hivyo Tanasha Donna anasema anatamani sana mume wake awe adimu kama madini ya dhahabu au almasi. Lakini pia Tanasha Donna anaendelea na kusema maneno yafuatayo. Anasema, kama hauko tayari kufuata vile vitu ambavyo mimi ninahitaji, basi ninaomba kabisa usije katika maisha yangu. Huo ni ujumbe wa Tanasha Donna, na anamwambia mume wake kama hayuko tayari kufuata maelekezo yake, basi asijitokeze tu kwenye maisha yake, kwa sababu yeye Tanasha Donna hawezi kuwa na mwanaume atakuwa available kwa wanawake wengine na atakuwa easy na cheap kwa wanawake wengine. Zaidi zaidi kama ni hivyo basi Tanasha Donna ni bora tu aweze kuendelea kutafuta pesa na aweze kuendelea kumlea mtoto wake. Huu ni ujumbe wa Tanasha Donna, na hayo ndiyo mambo ambayo Tanasha Donna anahitaji moja kwa moja kutoka kwa mume wake ambaye atajitokeza. Sasa hivi hana, lakini kwa mwanaume yeyote ambaye atajitokeza maishani mwake, basi itabidi afuate vile vitu ambavyo Tanasha anavihitaji. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na Tanasha Donna, na bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.